Sarakasi ya kuteleza kwenye matatu au daladala zinazotembea barabarani imepata umaarufu katika miji mikubwa nchini Kenya. Vijana wanaocheza sarakasi hii, ambao wao huiita matatu surfing, huning'inia katika magari hayo ya abiria kwa mtindo unaoyaweka hatarini maisha yao. Muyoti ni mmoja wa vijana hao ambaye hulipwa $1 kwa kila zoezi na anafurahia msisimko anaopata, akisisitiza kuwa yuko salama.
Okay, iwezi kuwa riski cause ni kitu nimekuwa nikifanya na nimezoea. Ni kama tu kufanya zile martial art, unapata watu wame practice, that's why unapata nikifanya hizo style unapata nime attract customer wawili watatu wanaingia kwa dinga. Sasa niko na experience ya 6 years.
Watu huwatazama wanaoifanya sarakasi hii, baadhi wakifurahia, lakini wengine wakiwa na wasiwasi kuwa uthubutu wao huu unaweza kuwaingiza matatani.
They try to impress people.
Wanajaribu kuwafurahisha watu, lakini ni hatari, ni hatari sana. Mtu anaweza kupoteza maisha yake.
Kusema kweli, unapata hisia kuwa wanahatarisha maisha yao. Kwa kuning'inia vile, wanayaweka maisha yao hatarini.
Kenya inacho kiwango cha juu cha magari yanayogongana barabarani na mienendo ya namna hii inatishia kuongeza takwimu za ajali na vifo.
Matatu touts hanging on the rails of the car while moving might lead to catastrophic dangers, not only to themselves, but also other road users.
Makondakta wanaoning'inia kwenye bodi za matatu zinazotembea wanaweza kusababisha hatari kubwa, sio kwa wao tu, bali pia kwa watumiaji wengine wa barabara.
It's also an extra expense on other road users.
Hata hawa wanapaswa kuadhibiwa vikali.
Serious penalties need to be put in place for such kind of people.